Tupo katika mwendelezo wa kuendelea kufanya kazi of course na kukuwekea hapa kama reference na uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kuchagua ile ambayo inakufaa na ile ambayo wewe unahisi itakuwa inakidhi yale mahitaji ambayo wewe umekuwa ukiwa nayo. Jengo letu lina upana wa mita 15.9 na urefu wa mita 13.9 likiwa na jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master na vyumba viwili vikiwa ni self bedroom. Sasa hapa kuna tofauti kati ya master bedroom na self bedroom kulingana na ramani yetu hii hapa. Unaweza ukatazama hapa kwenye sample ya floor plan yetu, nafikiri utanielewa zaidi. Upande wa kushoto tukutana na master bedroom. Sasa master, kwa nini hii iitwe master na vyumba vingine viitwe self? Ni kwa sababu master bedroom iko na chumba kingine cha ziada ukiachana tu na choo ndani yake. Kwa hiyo kwenye master tunapata dressing room. Sawa, ina capacity ni kubwa sana na ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwenye vyumba vingine ambavyo ni self, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo unapata tu chumba pamoja na choo ndani na eneo tu la kuweka kabati la nguo. Sawa. Sasa hapa jengo letu hili hapa liko na sebule yake ni kubwa of course, na lakini pia imejumuisha passage, dining na kitchen ikiwa kama open eneo la wazi. Kwa hiyo dining ni eneo la wazi ambalo limeunganika na kitchen kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni the same kama counter kwa wale watu ambao wakiwa wanaenda kupiga ulabu nini, kupiga vitu, kumwagilia moyo kwenye baadhi ya bars, nafikiri wanaelewa namna gani ambavyo mpangilio unakuwa hasa unapozungumzia counter. Kwa hiyo hii ni open kitchen, ni furniture of course, lazima utumie furniture kuweza kutengeneza muonekano utakuwa kuwa mzuri hapo, ili kuweza kusimboe sana mtu ambaye atakuwa akipata chakula hapo dining. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona hapo mpangilio wa ramani yetu hii hapo. Upande wetu wa kulia tunakuja kupata public toilet na vyumba vyetu viwili ambavyo vyote ni self bedroom. Size ya vyumba ni superb kabisa na imeweza kuzingatia ile idadi ya watu ambao watakuwa wakihudumiwa kwenye nyumba hii, kwa sababu nyumba hii ni kubwa na ni nyumba familia. Ukiweza kuangalia pia kwenye choo cha public tumeweza kutumia chumba kimoja tu peke yake. Hii ina maana ya kwamba kwa sababu watu ambao wanatumia jengo hili hapa karibu kila chumba kina choo chake, kwa hiyo hatutegemei kupata msongamano mkubwa au population kubwa sana kwa watu ambao watakuwa wakitumia choo cha public. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kuweka chumba hicho hicho kikawa choo na hicho hicho kikawa ni bafu. Vile vile sio tu kwamba tunafanya hivyo kwa sababu ya population, hapana. Sasa hivi tuko katika zama ambazo tunatumia zaidi nafasi, kila nafasi inayodesigniwa kwenye jengo inakuwa na matumizi yake, na tuhakikisha kwamba hatutengenezi jengo kubwa sana. Inaweza kuwa jengo likawa dogo lakini likawa zuri na likakidhi mahitaji yote ya wale ambao wanahitaji kuhudumiwa katika jengo hili hapo. Kwa hiyo unapopata sasa hivi tunatumia vyoo vya sink. Kwa hiyo inakuwa ni sink tu peke yake, na sink halichukui nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kama utatengeneza chumba kimoja kwa ajili ya bafu na chumba kimoja kwa ajili ya choo, utafanya jengo liwe kubwa sana, lakini matumizi yabakie kuwa yale yale, kwa sababu katika chumba hicho hicho mtu anaweza akatumia kama bafu na akatumia kama choo, lakini kama utatenganisha utafanya jengo litaonekana kubwa. Lakini pia unaweza kuona namna gani mpangilio ulivyo na muonekano wa jengo kwa ujumla. Hii ni picha za muonekano wa jengo kwa muonekano wa 3D, na jengo hili ni la kisasa kabisa, ni la kisasa kabisa, likiwa na mahitaji yote muhimu ambayo wewe utakuwa unayahitaji. Na of course sio wewe tu, katika kila mmoja mwenye ndoto na nia au mwenye dhamira ya kumiliki jengo la kisasa, basi atakuwa na mawazo ya kuwa na kitu kama hichi hapa. Sebuleni pia tumeweza kuweka counter, of course haijakuwa labeled au haijaonyeshwa kwamba ni eneo gani. Ukiweza kutazama hapo unapoingia mlangoni moja kwa moja, ukiangalia juu kuna eneo kimetengenezwa pale. Ile eneo ni kwa ajili ya counter, unaweza kuweka vinywaji vyako hapo na vitu vingine hapo ikawa unyama kabisa, na kila kitu kimezingatiwa. Ukiangalia space ni very superb, ni kitu ni kizuri zaidi. Na huku ndio muonekano wa jengo kwa upande wa nyuma ya nyumba hii hapa. Nikukumbushe tu ya kwamba unaweza ukapata ramani hii na zingine nyingi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo huwa tunaposti ramani. Kwanza na Facebook, kuna Instagram, Twitter, TikTok. Hii Twitter ndio X kwa sasa. Kuna TikTok, lakini YouTube pia tunaweka videos nyingi zaidi za muonekano wa jengo na zenye maelezo ya kina kama ambavyo nakuelezea sasa, kwa sababu ndio platform pekee ambayo inaruhusu watu wengi sana kuweza kutazama videos tofauti tofauti. Kwa hiyo huko pia tunakuwekea, hakikisha una subscribe kwa YouTube channel yetu uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo hapo. Jina ni lile lile, andika tu Makazi Mpanda. Nafikiri hakuna channel nyingine ambayo inaweza na jina hilo hapo isipokuwa channel yetu tu, na vitu vyote utakavyovipata huko ni unyama. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.